Hongereni sana. Na kwa maana hiyo mwanangu Aweso bado hujanizingua. Lakini hiyo isikupe kichwa. Ukizingua tu. Ndugu zangu, natambua kwamba bado kuna miradi ya maji michache inasuasua. Lakini nashukuru ripoti ya EWURA leo ambayo tumeizindua hapa itanipa mwelekeo, itanipa kuona miradi gani inakwenda vizuri, gani inasuasua, sababu ni zipi. Kama ni sababu za kiutawala tutaona hatua za kuchukua, kama ni sababu za uzembe tutajua hatua za kuchukua, kama ni sababu za ukosefu wa fedha pia tutajua jinsi ya kujipanga. Kwa nawashukuru sana EWURA kwa ripoti hii ambayo tumeizindua leo. Vile vile kumekuwa na tatizo kubwa la kasi ndogo ya usambazaji wa maji kwa wananchi. Miradi inafika kwenye maeneo sawa sawa, tuna umeme. Tunasema umeme vijiji karibu vyote vimepata umeme. Ukisikia hiyo statement utasema huko vijijini kuna waka umeme kila pahali. Kumbe vijiji vyote vimepitiwa na umeme, havikupata umeme. Kuna kazi ya distribution, kuna kazi ya kusambaza umeme kwa watu. Vivyo hivyo kwenye maji. Tumefanya kazi kubwa kusogeza maji, lakini bado kupeleka maji kwa wananchi. Kwa hiyo zile mamlaka za maji, msirelax, msipumzike, sifa zisiwalevye. Nendeni kafanyeni kazi ya kusambaza maji kwa watu. Na ndio madhumuni ya miradi hii, watu wapate maji. Wakipata watu wengi maji, hata mamlaka zenu zitakaa vizuri, bili zitalipwa, mtapata fedha za kujiendesha na kazi zitakwenda vizuri. Kwa hiyo muende mkafanye kazi ya kusambaza maji kwa watu. Leo asubuhi nilikuwa Chalinze na nimekwenda kuzindua mradi mkubwa wa kupata maji Chalinze yote, lakini kilio kilikuwa kwenye usambazaji wa maji kwa watu. Kwa hiyo nikachukua maamuzi ya kuwakopesha DAWASA milioni 500 waende wakafanye kazi ya usambazaji wa maji kwa watu. Kwa na wale wengine ambao mtakuwa mnazubaa kwa sababu